Yes, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka na alama tatu, jumla tuna alama sita na kile ambacho kama Young African tulikifata hapa Mbeya tumekipata. Chukue fursa hii kuwashukuru sana wachezaji wetu, benchi la ufundi, lakini kipekee kabisa mashabiki wote wa Young Africans ambao wamekuja hapa Sokoine, wameonyesha hamasa kubwa na tumeweza kupata ushindi. Dar es Salaam mchezo unaofuatia ni KMC. Tunaenda kupambana tena tupate pointi nyingine tena tuendelee kusogea juu kwenye msimamo inshallah.
Wengi walidhani kutokana na kiwango cha klabu ya Young Africans na matokeo ya Ken Gold, huenda leo mchezo ungekuwa mwepesi kwa Young Africans.
Niliwaambia mapema toka natoka Dar es Salaam, hii haitakuwa mechi nyepesi. Sisi tuna uzoefu na hizi mechi, tunajua aina ya timu hizi kukutana na Yanga zinachezaje. Tulikuwa tunajua kabisa. Na ndio maana tukawaambia mapema hapa kipaumbele namba moja ni point tatu. Huu uwanja, huu mkoa tumekuwa tukistruggle sana kwenye kupata matokeo mazuri. Lakini unakumbuka mara tunafungwa na EF mara ya mwisho, walikuwa wako mkiani hivi hivi. Wakaja wakati. Kwa hiyo leo sisi tunaona tumeshinda mechi muhimu, point tatu muhimu kweli kweli kwenye hii michezo miwili ya ugenini. Tumeondoka pointi sita hizi ni muhimu kwetu sisi, nyumbani na KMC, nyumbani na Pamba, tutaendelea kuchanganya momentum yetu pale matokeo mazuri inshallah.
Ali ni mchezo wa pili katika msimu mpya huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona mmecheza dhidi ya Kagera Sugar na dhidi ya Ken Gold, lakini imekuwa michezo migumu sana kwenu kupata matokeo. Mimi nasema umekuwa msimu mgumu kwenu.
Tumepata pointi sita. Matokeo si unamaanisha nini? Tumepata pointi sita katika michezo miwili ya ugenini, tumepata pointi sita. Kwa hiyo sisi tunahesabu kwenye ile hesabu zetu za ubingwa, tushakusanya alama sita za away, tunakwenda nyumbani. Ndio maana nikawaambia sisi tulikuwa tunajua kabisa unavyoanzia mechi Kagera, Bukoba, unapokuja hapa Mbeya lazima utaupata mchezo mgumu. Na kile tulichokuwa tukitarajia kimetokea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama sita. Huo ndio ushindi wa Young Africans.
Ali, ushindi wa mechi mbili za mwanzoni, mechi zote za ugenini na mechi ngumu kweli kweli, zina maana gani kwenu kuelekea mbio za ubingwa msimu huu?
Ndio maana nasema tumepata pointi sita muhimu. Ligi hii itakavyozidi kuchanganya huko mbele, wana Yanga watakuja kukumbuka hizi pointi tatu za leo. Hii Ken Gold niliwaambia inawezekana iko chini, lakini mechi ya leo watazinduka na mmeona wamezinduka. Tulikuwa tushapiga hesabu vizuri kwamba hawa leo itakuwa sikukuu, na kweli wamejitahidi kupambana iwe, yani kadri ya uwezo wao kutuzuia. Lakini unaona tumepata pointi moja, na wenyewe walikuwa unaona hata game approach yao walikuwa wana buy time. Wana buy time kwamba muda uende uende uende, kama kufunguka afunguke mwishoni. Maana wanafunga goli moja, wanapoteza muda, wanakaa chini, wanafanyaje? Tulikuwa leo mchezo utakuwa mgumu kabisa. Ndio maana nawaambia wana Yanga tatu za leo hizi tutajua umuhimu wake siku ligi itapozidi kuchanganya huko mbele.
Boka man of the match.
Umeondoka na ushindi, lakini tumeona baadhi ya wachezaji wengine kama hawakuwa kwenye performance nzuri. Ukimzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye mashabiki wengi walikuwa na shauku kumuona akifunga, lakini nafasi takriban zote alizopata hakuzifanyia vizuri. Tuseme viwanja vya mikoani ni sio sawa kwa wachezaji wa Young Africa wenye viwango vikubwa.
Mimi sitaki kuzungumzia kabisa kuhusu viwanja kwa sababu changamoto hii ya pitch inafahamika misimu na misimu. Pitch ya Sokoine sio pitch rafiki. Hiyo inafahamika, yani huwezi kwa sababu kaanza kulizungumzia leo. Ndio maana nasema kikubwa tumeperform kama timu. Hatuwazi kupoint finger mchezaji mmoja mmoja. Kama team tumeperform na tumepata alama tatu. Hiyo ndio faraja ya Young Africans. Sasa tunakwendaje mchezo ujao? Watajua wale KMC tukifika pale Dar. Ndio mchezo wa kwanza nyumbani, mchezo ambao nataka tuonyeshe nguvu yetu yote, yote na nini tumedhamiria kufanya tunapokuwa home. Tutakutana na KMC pale Dar es Salaam inshallah.
Mchezo umekuwa mgumu ALLY Kamwe. Kwa hiyo hebu poza na maji ya bosi.
Sasa ulitoa wapi ashe?
Hujui kama bosi
Mtoto kuna muda dakika mwisho mwisho alipiga kichwa, watu walinichanganya.
Poza basi.
Boka man of the match.
Boka ametaka kumaliza
Unamwandikaga sana afu leo kachukua
Yule
uwanja leo.
tuzo.
mtoto kapiga kichwa mpira, angetuua yule mtoto yule.
Umepoza kidogo.
Unasemaga Boka viwanja havimtoshi, ila kama hiki amekitendea haki.
Sokoine si kikubwa hichi leo. Amejitahidi leo alhamdulillah. Yule mtoto hivi anaitwa nani yule?
Kachukua na tuzo.
Shadrack.
Yule pia kile kichwa akapita kwenye mstari kamzungukia Diarra kwa nyuma huko. Mtoto yule.
Sio Joshua. Joshua yule anaongoza kwa Joshua Ibrahim.
Joshua Ibrahim. Joshua Ibrahim ameanza vizuri.
Mtoto ana adabu kabisa yule. Dakika 89 katuvizia mwishoni.
Anataka kutia aibu.
Bwana tutaenda Dar es Salaam ndugu zanguni.
Azam.
Inshallah.
Ni mashabiki wa Young Africans hawa ambao wako hapa. Tulia basi, tulia, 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 tulia. Bwana, ni mashabiki wa Young Africans hawa ambao wako hapa wakiwa na vibe kweli kweli, wakiwa wanashangilia timu yao. Bwana, mko poa?
Tuko poa.
Eh?
Tuko poa.
Mna enjoy eh?
Sana sana. Ndio ndio.
Boka ni pikipiki kaka.
Eh? Eh?
Boka ni pikipiki, hamna kukimbizana naye.
Ah, bwana.
Boka mtu kaka. Boka mtu, hakuna kama Boka.
Unasema hii ni pikipiki.
Kaka, hakuna kama Boka.
Eh?
Ile ndio SGR original.
Eh?
Boka ndio SGR.
Bwana, ni huko ni afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe akiwa anaondoka hapa. Huyu hapa ni afisa habari wa kikosi.
Msemaji, amemaliza mchezo huu kwa jumla ya goli 1.